Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Unaona haya maajabu yamenishangaisha hata mimi. Unaona huyu ni Myahudi ambaye amebeba mbuzi. Hii mbuzi unafikiri inaenda wapi? Unafikiri kama inaenda kuchinjwa, kupikwa, kulwa supu au Hapana, hii haiendi kuchinjwa, kunywa supu au kutumiwa kwa upande nyingine. Hii mbuzi inapelekwa wapi? Kule Gaza kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Yaani unapelekwa kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Hiyo video nitawaonyesha, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, tumtukuze Mwenyezi Mungu saa zote. Chochote kinachotokea kama ni shari, Mwenyezi Mungu atuepushe nacho. Hatuna kitu kingine tunaweza tukasema. Kwa sababu gani? Hao watu ni kundi ambao limejitayarisha, wamechukua mbuzi, wamesema kwenye sherehe yao ya jana, walisema kwamba wanamchukua huyu mbuzi kwenda kumzika kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Wakati huo msikiti wa Al-Aqsa sasa hivi umefungwa, hata Wapalestini wenyewe haendi kuswalia huo msikiti, umeshikwa na Wayahudi, wameufunga. Jeshi la Israeli ndio limekaa hapo linalinda ule msikiti. Lakini hawa tena ni hao hao Wayahudi ambao wanafanya yani uzali mkubwa sana, wanatesa, wanafanya kila kitu. Tena sasa hivi wamechukua huyo mbuzi wanampeleka wapi? Msikitini kwenda kumtoa kafara, yani anataka aende kuzikwa akiwa yupo mzima. Nawaonyesha video inasemaje na polisi walifanya kitu gani kwa kuwadhibiti hao watu. Yani ilikuwa ni jambo la ajabu, hata mimi limenishangaisha. Unaona?
אנחנו באים להתכונן להקרבת קורבן פסח שיחול עוד כמה ימים.
Unaona hapo, ukisoma kwenye comment hapo chini nitawaachia tena.
הבאנו שני גדיים.
Ukisoma hapo kwenye comment hapo chini wameandika maneno ya Kiingereza, wanaongea lugha yao, lakini hapo kwenye Kiingereza wameandika Kiingereza wakiwa wanasema kwamba tunachukua huyo mbuzi tunampeleka kule kwenda kuwatoa kafara kama tunavyowatoa kafara wa Palestine, yani kuwamaliza wakiwa wako hai. Yani wanaenda kumzika huyo mbuzi akiwa yuko hai, na wao wanamaanisha kwamba na sisi tunatoa kafara ili Waisraeli wawe juu duniani, wawe wanaongoza wao. Sasa tuseme ni ushirikina, tuseme ni uchawi, tuseme ni maonevu ambao wanaonewa watu wa Gaza, ambao mimi mpaka nimeshindwa kuelewa nitaiweka sehemu gani hii video. Yaani nimeangalia, nimeirudia, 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 nimeshindwa kuelewa. Ndio maana hata nimekuja nao kwenu, kama kweli mna ufafanuzi fulani mnaweza mkaongelea kuhusu hii video. Mnaona hawa ndio wao na ni wako wengi sana. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini wanafanya hayo maovu yote na dunia nzima imefunga mdomo. Yaani huwezi ukaongea. Na mnajua kinachoendelea sasa hivi katika mitandao yote, na mnajua kinachoendelea sasa hivi mpaka kwenye sheria yao, bunge lao limesii kitu gani kuhusu wa Palestine. Tuendelee kuangalia hiyo video. Ukisoma maneno ya Kiingereza haya unaoyaona,
אנחנו באים להתכונן להקרבת קורבן פסח שיחול עוד כמה ימים. הבאנו שני גדיים, הנה אחד, עוד אחד מגיע.
hao ndio polisi wanazuia. Unaona polisi wanazuia kwenda kwenye msikiti wa Al-Aqsa. Unaona huyo ndio mbuzi huyo. Unaona hao wote ndio wao hao, wakati msikiti ule pale. Sasa ule msikiti hata kwa sasa hivi Wapalestina wenyewe hawauswalii, umefungwa. Israeli wameufunga, Wapalestina hawaswalii, umezuiwa. Nani anajua? Eh? Anayejua anajua, lakini watu wengi hawajui kama ule msikiti sasa hivi umefungwa. Al-Aqsa watu hawautumii sasa hivi, umefungwa. Wanaofanya ni nani? Ni wao. Achana na ile, ndo haya sasa maajabu yanayofanyika sasa hivi unaoyaona ya kufanya hivi, ya kuchukua mbuzi ambaye anaenda kuzikwa ule msikiti, kwa sababu wa kuonyesha tu hakuna mtu anaweza akatufanya chochote. Wameshusha sheria kwenye bunge lao la kusema kwamba ukifanya makosa kama ya uhaini, Ukifanya makosa, yani makosa tu kwa sasa hivi tuseme hata sio ya uhaini, kwa sababu sasa hivi kwenye vituo vyao vya polisi au kwenye mahabusu yao, kwenye prison zile za Israeli, sasa hivi mna Palestine wengine wamekamatwa wakiwa wanalima. Kumekuja kupita tu Mwisraeli kaenda kusema pale nilimwona Mpalestine akiwa analima, anakuja anashikwa. Kuna wengine wamekamatwa kwa sababu gani? Kwa nini umeangalia gari letu la jeshi? Wamekamatwa, wamefungwa. Kuna wengine wapo ndani sasa hivi wakiwa wanaambiwa kwa nini hujatupa njia ukiwa unatuona sisi tunakuja? Yaani wamefungwa kwa makosa ya kijinga jinga, makosa haeleweki. Yaani ni uonevu tuseme, kikawaida ni uonevu wa mtu kuonyesha kwamba hakuna chochote naweza nikafanywa, mimi ndo mwanaume, mimi ndo naweza nikaongea, mimi ndo naweza nikafanya chochote, mimi ndo na uwezo, hakuna mtu wote anaweza kanifanya chochote. Unaelewa? Yaani hakuna mtu wote anaweza kanifanya chochote na hakuna mtu wote anaweza kaongelea chochote ninachokitaka. Mimi ndo beberu, mimi ndo nasema, kauli yangu ndo inatiwa. Ndo hao wa Palestine sasa hivi nusu yao wapo kwenye mahabusi ya Waisraeli. Sasa ukijiuliza maswali, kwa nini hii dunia sasa hivi imebakia dunia ya uonevu? Umemsikiza jana alivyokuwa anaongea sekretari wa Trump, alisema nini? Alivyokuwa anatupia dongo Waarabu, alisema kwamba kuna nchi nyingine wanajifanya kwamba wana utajiri mkubwa, lakini hawana hata chochote cha kujidefense. Hiyo kikawaida, waandishi wa habari wote, redio zote, TV zote wamesema ile ilikuwa haiendei UK wala sio Europe wala nani, ile ilikuwa inaendea Waarabu kwa sababu UK ipo kwenye G7 katika nchi kubwa duniani. UK yupo, Fransa ipo, Germany ipo, sio wao. Nani sasa? Imesemekana labda wanamaanisha Iran, akasema hapana, Iran sasa hivi hata wameshambulia nchi mbili wanaishindwa. Moja kwa moja ikapelekwa wapi? Waarabuni. Wakasema ni nchi za Waarabu. Kwa sababu gani? Wamesema sasa hivi wana magorofa marefu, lakini wanaolinda ni Wamarekani. Wana Emirates sijui ndege, sijui wana Qatar Airways, sijui wana nini, lakini hakuna chochote wana control. Yote Marekani ndo anaongoza. Satellite zinazotumiwa mle ndani ambazo za ndege kuruka, kushuka, rais kapita wapi, sijui king kapita wapi, sijui prince kapita wapi, sijui nani kapita wapi, anazi control ni wa Marekani. Hela wanazo, hawana ulinzi katika maisha yao yote. Ndio maana sasa hivi imesemekana hii vita itakapoishia, kwa sababu Trump sasa hivi kashasema kwanza, nataka hii vita ikishafika kama wiki 3, kama Iran haijafungua Hormuz, mimi na withdraw, yani naachana na hiyo vita, lakini nalipwa. Nani analipa? Waarabu. Yani kabisa, yani mimi hamwezi mkanifanya chochote. Yani inamaanisha nini? Ndege nilopoteza na Waarabu watalipa, kama kuna meli iliyochoma Waarabu watalipa, kama kuna missile zangu nimezitumia kuwatupia Iran, Waarabu mtalipa. Si mimi nimekuja kufanya vita kwenye bara lenu na nyinyi mpo pale mmeshindwa kudhibiti, mimi ndo nawasaidia. Sasa mnilipeni mimi. Yani tayari kushapigwa target ya pale, watakuja kuchukuliwa pesa vipi? Na sasa hivi hiyo ndio inafanywa calculation, itakuwa ni bilioni ngapi au ni trilioni ngapi zije kuchukuliwa Waarabu. Wakati sasa hivi wamepoteza ngapi? Saudi ilikuwa inasemwa 261 billion dollars sasa hivi. Yaani haikufika miezi mitatu, haikufika miezi miwili full, ni mwezi wa pili tu. Tushamaliza mwezi mmoja, mwezi wa pili ndo tunaenda katika wiki yake ya kwanza. Tayari 261 bilioni tayari zishaenda. Kwa sababu hakuna vitu vinavyofanyika, hakuna maonyesho yanayofanyika, hakuna ndege zinazosafiri kwenda huku wala huku, kila kitu kimefungwa, kimebakia pale pale, hawana uwezo wote wa kufanya chochote. Na wao wenyewe ambao wa Saudi wenyewe hawana uwezo wa kufanya chochote. Kwa sababu ya nini? Tayari washaamua nyinyi mna uwezo gani? Mnaweza mkafanya nini? Hamjui kupigana, hamjui chochote, hamna silaha, hamna chochote. Mbona Iran haiambiwi hujui kupigana? Kwa sababu tayari watu washaiona ametoka na uwezo wake. Na hii ni nafasi mojawapo Iran alikuwa anatafuta kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Yaani alikuwa anatamani lini kuanze vita, mimi nijitokeze tu, yani nipate uhuru. Sasa hivi Trump mwenyewe kasimama, bwana, Iran tutaipa uhuru, lakini hatutaki tu aanze kutengeneza zile nuclear weapons sijui nini, ile nuclear ndo hatuwezi kumkubalia. Wakati Iran anasema kwanza, hakuna chochote naweza nikazua, hii vita ipo kwenye mkono wangu, mimi ndo naweza nikisimamisha, mimi ndo naweza nikiendesha. Marekani akirusha missile moja au akirusha chochote au akiunguza sehemu ya Marekani ya Mwirani, Irani anaenda nchi jirani tu. Zile zote anazunguza tena ni base za Marekani, viwanda vya Marekani, sehemu hifadhi za mafuta za Marekani, kambi za jeshi za Marekani, sijui nini, ndio hizo anazipiga kwenye vichwa. Sasa ile huku inamuuma Marekani, inamuuma na wale, angalia, mtu amekuja kujenga vitu hivyo vyote ndani ya nchi yako, wewe hajakufanyia chochote. Saudi juzi walifanya kitu gani? Vita ilivyokuwa inaanza, yale ma intercept ya ma Iron Dome sijui nini yote yamebebwa yote akapelekwa Israeli ili Waisraeli wasiuliwe wao, yaende kuwasaidia wao. Waarabu ndo wakaanza kujiuliza, he, hivi sisi na Waisraeli, kumbe Waisraeli ndo muhimu kwetu. Ndo kumekucha sasa hivi, ndo kumekucha sasa hivi. Lakini wangekuwa na akili miaka hii yote wangejitengeneza, wangetengeneza vitu vyao, wangejiboresha sana kuliko kukimbilia kwenye magorofa. Sio vibaya, ndio, lakini kwani sasa hivi Turki inafanya nini? Turki inanunua ndege za kivita, anaenda kuzikarabati, anaiba vitu vya mle ndani ambavyo anajua vitu fulani fulani fulani, mimi naweza kavitengeneza, vimetengenezaje? Anavibuni vile walivyotengeneza wao, anaongeza na akili yake fulani, anatengeneza za kwake. Turki ndo anafanya hivyo. Wametengeneza drone zimeenda kupiga vita ilikuwa inaendelea kule Azerbaijan. Drone zilizotumika zote zilikuwa ni za Turki. Mbona hatujasikia kuna drone ya Saudi? Mbona hatujasikia kuna missile ya Saudi? Mbona hatujasikia sijui kuna private jet za Saudi? Hawana, kwa sababu hawajahusika na huko kwanza. Wao walikuwa wako busy sijui kujenga magorofa, sijui kufanya nini, ndio waliona ule ndio uchumi, ule ndio maisha ya kuishi, lakini walipotezwa. Yaani walizulumiwa hapo, walizulumiwa kabisa na kutokuelewa. Bwana, nashukuru sana guys, tutaonana video ijao. See you next video guys. Bye bye.